Kwanza niseme hizo timu za Esperance, Al Hilal na nani na wengine wengine wote ni kama Simba tu, kwa sababu ni timu ambazo tuko kwenye renki moja kwa sasa hivi. Kwa hivyo niseme kwamba wana Simba wajiandae kupokea timu kubwa kama hizo ambazo watakuja kucheza na Simba. Lakini sisi kama Simba hatuna hofu na timu yoyote kwa sasa, kwa sababu sisi ni wakubwa. Katika top 10 tupo. Kwa hiyo niseme kwamba kazi kubwa imefanyika kuhakikisha kwamba tunaifikisha Simba hapa. Kwa hiyo wana Simba wajivunie tu timu yao na itafanya kazi nzuri. Kuvuka ni kitu cha kawaida kwa Simba. Kwa hivyo sio kitu cha kujivunia sana kwa Simba kwa sababu ni kitu ambacho tumekizoea. Lakini niseme tu kwamba Simba msimu huu nia yetu ni kufika angalau fainali. Angalau fainali. Tunayo malengo hayo. Timu hii hii, wachezaji hawa hawa. Pale penye marekebisho tutarekebisha. Kikubwa wana Simba waendelee kuisupport timu yao kwa hali na mali. Hilo ndio kubwa.
Kwenye hatua ya robo finali kuna michezo mikubwa ambayo tunataraji kuiona dhidi ya timu kubwa barani Afrika, Esperance de Tunis, aidha Mamelodi Sundowns, Wydad na timu nyingine. Wana Simba wanataka kusikia neno kutoka kwa kiongozi kuelekea kwenye michezo hii ambayo huenda mmojawapo atapangwa na timu yao pendwa, klabu ya Simba.
Kwanza niseme hizo timu za Esperance, Al Hilal na nani na wengine wengine wote ni kama Simba tu, kwa sababu ni timu ambazo tuko kwenye renki moja kwa sasa hivi. Kwa hivyo niseme kwamba wana Simba wajiandae kupokea timu kubwa kama hizo ambazo watakuja kucheza na Simba. Lakini sisi kama Simba hatuna hofu na timu yoyote kwa sasa, kwa sababu sisi ni wakubwa. Katika top 10 tupo. Kwa hiyo niseme kwamba kazi kubwa imefanyika kuhakikisha kwamba tunaifikisha Simba hapa. Kwa hiyo wana Simba wajivunie tu timu yao na itafanya kazi nzuri.
Labda kwa upande naona wachezaji hamasa imekuwa kubwa sana. Ukiondoa na zile fedha ambazo Mheshimiwa Rais aliahidi, unadhani kuna motisha yoyote ambayo mliwapa wachezaji ndio maana leo wamekuwa na ari ya juu sana mpaka kushinda goli 7?
Ni kazi ya viongozi kuhakikisha kwamba wanafanya maandalizi ya kina. Moja ya maandalizi ni kuhakikisha kwamba timu inakuwa na motivation ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba all in all kazi kubwa imefanyika na viongozi kutengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Hiyo ndio kazi tunafanya.
Ba tumpishe kidogo huyu.
Mwenyekiti,
Tumpishe kidogo huyu.
Kwa nini hamjamaliza tu nyinyi?
swali moja la mwisho. Mwenyekiti, leo mmepata ushindi mkubwa ambao pengine watu wengi hawakutegemea. Sidhani kama wewe labda ulitegemea. Serikali ilikuwa imeahidi kupitia Rais Samia kwamba itakuwa ina support kila goli milioni 5 na mzigo wanazitoa keshi. Leo imemudu kuzitoa keshi kweli?
Nadhani mzigo umetoka hadharani kama mlivyoweza kuona 35 million tumechukua mzigo. Kwa hiyo Simba hii kitu kwake ni kitu kidogo sana, lakini kikubwa kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutukabidhi mzigo ule, kwa sababu ni sehemu ya motisha ambayo imechangia kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapambana ili kuchukua mzigo. Kwa hiyo kila wakifunga goli moja wanatamani kufunga jingine, kila wakifunga goli moja wanatamani kufunga jingine. Kwa hiyo niseme kwamba motisha ile ni kitu kikubwa kwetu.
Haya, mbali na hapo ligi itasimama na tutarejea kwenye michezo ya ligi kuu NBC. Baada ya ushindi huu na motisha kubwa, nafasi ya Simba kwenye kuwania ubingwa unaionaje ligi kuu NBC?
Leo tunazungumzia mashindano makubwa. Leo ni siku kubwa kubwa leo. Haya mashindano madogo madogo wanacheza wengine. Asanteni.